Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya jeshi la Urusi vimewaua zaidi ya wanajeshi 600 wa Ukraine katika shambulio kubwa la roket kwenye vituo vya muda huko Kramatorsk. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov amesema Jumapili. Nikimnukuu anasema, kutokana na mashambulizi makubwa ya roket kwenye bezi hizo za muda za vitengo vya Ukraine, zaidi ya wanajeshi 600 wa Ukraine wameuawa, ambapo zaidi ya wanajeshi 700 wa Ukraine walikuwa kwenye bweni nambari 28 na zaidi ya 600 walikuwa kwenye bweni nambari 47 huko Kramatorsk. Mashambulizi hayo dhidi ya wanajeshi wa Ukraine ulikuwa ni sehemu ya operation ya kulipiza kisasi, alibainisha, kujibu mashambulizi haramu yaliyofanywa na serikali ya Kiev kwenye kambi ya muda ya jeshi la Urusi katika makazi ya Makeyevka ya Jamhuri ya Watu Donetsk katika dakika za kwanza za Januari 2023. Amri ya kikundi cha umoja wa vikosi vya jeshi la Urusi ilifanya operation ya kulipiza kisasi, alisema. Hapo awali Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti wanajeshi 89 wa Urusi waliuawa kwa sababu ya mashambulizi ya Ukraine na roketi 6 za HIMARS kwenye kituo cha muda cha wanajeshi wa Urusi huko Makeyevka mapema Januari. Kwingineko bwana, wakati hayo yakiendelea kutaradadi, Urusi akiendelea kulipiza kisasi juu ya yale yaliyomkumba. Nikwambie pia vikosi vya Urusi vimekomboa makazi ya Bakhmutskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Makao makuu ya ulinzi wa wilaya ya DPR yalisema kwenye taarifa kwenye Telegraph siku hii ya Jumatatu. Kufikia Januari 9, 2023, Bakhmutskoye alikombolewa katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Taarifa hiyo inasomeka hivyo. Makazi ya Bakhmutskoye iko kusini mwa Soledar, karibu na mji wa Artemovsk unaoitwa Bakhmut nchini Ukraine. Wakati hayo yakiendelea kwenye uwanja wa kivita, niendelea kukupenyeza na kukupitisha maeneo mbalimbali kwenye vita vinavyoendelea huko. Vitengo vya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vimeshambulia eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk mara 30 wakirusha makombora ya aina tofauti. Ofisi ya mwakilishi wa DPR kwenye kituo cha pamoja cha udhibiti na uratibu wa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita ya Ukraine imetangaza Jumatatu hii. Nikinukuu, anasema katika mwelekeo wa Donetsk adui walifanya mashambulizi 17 katika mfumo wa kurusha roketi nyingi, silaha za Caliber 155 na 152 mm, mashambulizi matatu kwenye Yasinovatskoye, mashambulizi manne kwenye Gorlovskoye. Katika mwelekeo wa Stradobeshovskoye kulikuwa na moja makombora kutoka kwa mfumo wa kombora la Tochka U. Kulikuwa pia na makombora kutoka kwa mfumo wa kombora wa Tochka U kuelekea Shakhtarskoye. Taarifa hiyo inasema kwa jumla silaha 150 tofauti zilifyatuliwa katika makazi hayo. Hapo awali iliripotiwa kuhusu watu wawili waliokufa kutokana na makombora ya kiwanda hicho cha nguvu cha mafuta cha Stradobeshevskaya. Roketi nyingine ilirushwa kwenye kituo cha nguvu cha mafuta huko Zugres ikapigwa angani. Hayo yakiendelea, tubakie kwenye uwanja wa kivita. Vita vinavyoendelea vya Urusi na Ukraine, kumbuka vimeondoka na watu wengi sana. Kwa upande wa Ukraine, umeandaa tena uchochezi mkubwa wa kushutumu vikosi vya jeshi la Urusi kwa uhalifu wa kijeshi, kulingana na taarifa ya dharura ya kituo cha uratibu wa idara ya shinikizo la Urusi kwa mujibu wa kibinadamu nchini Ukraine iliyotolewa Jumapili. Taarifa hiyo inasema huduma maalum za Ukraine zimetayarisha uchochezi mpya mkubwa dhidi ya Urusi unaolenga kudharau jeshi la Urusi na kulishutumu jeshi la Urusi kwa madai ya kufanya uhalifu wa kijeshi. Siku ya Krismas, wawakilishi wa ofisi ya upelelezi ya jimbo la Ukraine na huduma ya usalama walifungua makaburi kwenye makazi ya Kazcha, Lopan, Velik Burlok, Shipovatoe na Katnoy katika mkoa wa Kharkov, ambapo raia waliokufa kwa sababu za asili kutoka Februari 24 hadi Septemba 6, 2022 walizikwa, kulingana na taarifa hiyo. Baada ya kufukuliwa, miili hiyo ya raia wa Ukraine ambayo imeharibika zaidi ilitupwa kwenye mashimo yaliyokwisha tayarishwa nje kidogo ya makazi yaliyotajwa kwa kuunda msingi wa ushahidi wa uongo, madai ya kuteswa na kuuawa kwa raia na jeshi la Urusi. Kulingana na kituo cha uratibu wa idara, wawakilishi wa huduma maalum za Kiukraini na vyombo vya kutekeleza sheria hivi sasa wanachukua picha na video za miili ya raia wa Kiukraini waliokufa na pia kuiga kazi ya wataalamu wa matibabu ya uchunguzi na hatua za kiuratibu, ikiwa na maana ya uwepo wa mashahidi bandia.
Utawala wa Kiev unajaribu kutumia njia hizo dhidi ya binadamu huku kukiwa na ukosefu wa mafanikio yoyote kwenye medani ya vita ili kushikilia umakini wa hadhira ya Magharibi na kuwashawishi washirika wake wa kigeni juu ya umuhimu wa kuendelea kuiunga mkono, ilisema taarifa hiyo. Hii unaipata hapa hapa pekee. Sehemu nyingine wanapindisha ukweli, lakini ukweli na kuletea ukweli halisi kutoka uwanja wa kivita. Lakini kumbuka, dhumuni letu hatutaki vita viendelee, vita viishe. Miili ya binadamu kila mahali imetapakaa Ukraine, lakini kinachotakiwa vita viishe. Ila kwa sababu ya ugumu wa Marekani na upande wa NATO na wengine wa Magharibi, wao wanataka vita viendelee. Haya, hasara inatokea soon, hasara pia itawapata Marekani. Kwingineko, wanajeshi 50 wa Urusi wamerejeshwa kutoka matekani huko Ukraine hadi Urusi kutokana na mazungumzo ya upande wa Ukraine. Mwakilishi wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi amewaambia waandishi wa habari Jumapili. Alisema mnamo Januari 8, 2023, kama matokeo ya mazungumzo, wanajeshi 50 wa Urusi waliokuwa wanakabiliwa na hatari kubwa wakiwa utumwani walirudishwa kutoka eneo linalodhibitiwa na serikali ya Kiev. Wizara hiyo ilisema na kuongeza kwamba wale walioachiliwa watafikishwa Moscow kwa usafiri wa kijeshi, ndege za kikosi cha anga kwa matibabu na ukarabati. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tusalie kwenye uwanja wa kivita. Jeshi la Ukraine liliendelea kushambulia maeneo na makazi ya Urusi kwa nguvu wakati wote wa usitishaji mapigano. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumapili. Anasema wakati wa kipindi chote cha kusitisha mapigano, jeshi la Ukraine liliendelea kushambulia kwa nguvu makazi na maeneo ambayo ya Urusi. Alisema akiongeza kuwa wanajeshi wa Ukraine walifyatua mizinga 78 na makombora katika maeneo ya Kupiansk na Krasny Liman. Kumbuka, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliamuru mnamo Julai 5 kwamba usitishaji mapigano uanzishwe kwenye mstari wa ushiriki wa mapigano katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi kuanzia saa 6 kamili usiku wa Januari 6 hadi saa 6 kamili usiku wa Januari 7. Zaidi ya hayo, alihimiza upande wa Ukraine kuanzisha kusitisha mapigano ili raia waweze kuhudhuria ibada za Christmas. Baadaye, kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin alisema kwenye kituo chake cha Telegram kwamba vikosi vya wanajeshi vya Urusi vitajibu ikiwa wanajeshi wa Ukraine watajaribu kukiuka usitishaji mapigano kwenye mstari wa ushiriki wa mapigano. Zelensky yeye bwana aliendelea na vita akisema kwamba hiyo ni janja ya Putin ya kuendelea kujipanga ili wamshambulie. Kwingineko, ndege za kivita za wanajeshi wa wanaanga wa Urusi zimedungua ndege 5 za kivita za Ukraine katika muda wa saa 24. Ndege hizo za Kirusi iliangusha ndege ya Su-27 ya Ukraine katika eneo la makazi ya Lozovoy katika mkoa wa Kharkov, ndege ya Su-24 karibu na makazi ya Izium katika mkoa wa Kharkov na Su-25-2 huko Nikolaepol na Novi Donbas, na vilevile ndege ya MiG-29 karibu na makazi ya Veseloy katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Konashenkov alisema. Tuendelee kusalia kwenye uwanja wa kivita. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeangusha ndege 5 zisizokuwa na rubani za Ukraine katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumapili. Anasema uwezo wa ulinzi wa anga umeondoa ndege 5 za Ukraine zisizo na rubani kwenye maeneo karibu na makazi ya Patalovka, Kozemovka, Kozmino, Kremenaya na Peshenchnoy ya Jamhuri ya Watu Lugansk. Zaidi ya hayo, roketi 10 za HIMARS na Uragan zimenaswa katika maeneo karibu na makazi ya Kremenaya ya Jamhuri ya Watu Lugansk, Orekhov na mkoa Zaporizhzhia, Stepnoe ya Jamhuri ya Watu Donetsk na jiji la Donetsk. Kwa ujumla, ndege 365 za kivita, helikopta 199, ndege 2848 zisizokuwa na rubani, mifumo 400 ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani, vifaru 7449 na magari mengine ya kivita, pamoja na mifumo ya roketi 972 ya kurusha roketi nyingi na bunduki 3787 na magari 7965 ya kijeshi yaliweza kuteketezwa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.